Naam, ebana, mchezo wa klabu ya Tabora United dhidi ya klabu ya Simba Sports umetamatika katika dimba la Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora na klabu ya Tabora kugalagazwa mabao 3-0. Lakini kuna moja ya tukio ambalo limetokea katika uwanja huo limeleta mkanganyiko mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia limeleta mkanganyiko mkubwa katika mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na Yanga na wadau wa soka nchini Tanzania. Tukio la penalty ambapo ni tukio la bao la pili la klabu ya Simba ambapo Elie Mpanzu alichezewa madhambi katika 18, hivyo mwamuzi akafunika ututa. Je, penalty ile ambayo alifunika mwamuzi ni sahihi ama sio sahihi? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, tukitazama tukio hili kama ambavyo unatazama hapo, Elie Mpanzu alireceive mpira na kisha akawa yupo ndani ya 18 ama ndani ya boksi, na kisha akataka kupiga mpira ule, lakini mchezaji wa Tabora United alikuja kwa kasi kwa nyuma, lakini hakufanikiwa kumgusa Mpanzu kwa kuwa Mpanzu alikuwa ameshamtazama jamaa amekuja kwa kasi, hivyo akajiangusha ndani ya 18, na kwa engo ambayo refali alikuwa amekaa ilikuwa ni lazima afunike penalty kutokana Mpanzu alikuwa kwa mbele, jamaa amekuja kwa nyuma. Lakini ukitazama vizuri katika picha za marejeo, Mpanzu hakuguswa kabisa, alijiangusha ndani ya 18 na mwisho wa siku ikatokea penalty na Leonel Ateba Mbida akafunga bao lake la 7 katika msimu huu wa ligi kuu nchini Tanzania bara kwa maana NBC Premier League, na klabu ya Simba kurudi tena kileleni, huku klabu ya Dar es Salaam Young Africans ikirudi nyuma nafasi moja kwa maana imeshika nafasi ya pili. Ikumbukwe tu kwamba Tabora United ndio mbabe wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na ndio mbabe wa Azam FC na pia ndio mbabe wa Singida Black Stars. Lakini hii leo Simba imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 safi kabisa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na penalti ya Elie Mpanzu? Andika hapo katika sehemu ya comment.